Kama mtaendelea hivi, tutamwambia Mheshimiwa Rais atakapotaka kuwatoa waache hapa, kwa sababu kazi mnaoifanya, mimi kimsingi leo nimeridhika sana. Huwa sio rahisi sana kusifia, lakini leo kwa mara ya kwanza ninakusifia Dr. Nyimbi na mkurugenzi wetu.
BMG pamoja daima.
Tumepita kwenye miradi mingi, lakini yote miradi ambayo tumeipitia kiukweli inatia moyo. Na mimi niwaombe mkuu wa wilaya na mkurugenzi, kwa kweli kama mtaendelea hivi, tutamwambia Mheshimiwa Rais atakapotaka kuwatoa waache hapa, kwa sababu kazi mnaoifanya, mimi kimsingi leo nimeridhika sana. Huwa sio rahisi sana kusifia, lakini leo kwa mara ya kwanza ninakusifia Dr. Nyimbi na mkurugenzi wetu. Kwa hiyo niombe na wajumbe wenzangu, kiukweli tuwasapoti hawa wenzetu kwa miradi wanaoisimamia. Hii miradi ni mikubwa sana. Hii miradi ikienda kwa watu ambao hawajielewi, basi fedha zitaingia mifukoni. Haya yote tunayoyaona hapa tusingeyaona. Tumepita pale kwenye mradi wa soko kuu, tumeona hatua walioifikia ni nzuri, wameshaanza kuandaa msingi. Tumekuja hospitali pale tumeona jengo limeisha la bilioni 1 na kadhaa. Tumekuja pale stendi napo tunaona wanaendelea vizuri. Hatimaye tumekuona kwenye sekondari tumeona kuna majengo pale yamejengwa, kuna hadi tumeona wazazi wamechangia mabweni. Kwa pia kwa kupitia hilo la niliojifunza pale Buhongwa Secondary School, ni waase tu wazazi wenzetu kwamba ni vyema sana hata japokuwa michango imezuiliwa, lakini tuangalie watoto wanaosoma pale ni wa kwetu, kwamba mtoto kama akienda pale akakosa darasa hajakosa aliyezuia michango. Mtoto akienda pale akashindwa kulala kwenye bweni, umekosa wewe mzazi kumwandaa mtoto kwenye elimu itakuwa ni nzuri. Lakini pia nimeona dampo hili. Hili dampo kwa Mwanza ni kithibitisho tosha kwamba hatutakuwa na mji mchafu. Na kwa maana hiyo, kwa sababu tutakuwa na mji mchafu, na sisi pia tujitahidi kuwa mabalozi kuwaeleza kule watu nje yetu kwamba sasa habari ya taka tukusanye sehemu moja, jiji likusanye, lije litupe mahala panapohusika, kuliko kuwa na mji mchafu wakati tuna sehemu nzuri ya kutupia taka zetu. Niseme tu kifupi kiukweli, kwa miradi hii tunayoendelea nayo Mwanza, ninaomba liwe funzo kwa DCC zingine, liwe funzo kwa RCC zingine, liwe funzo kwa nchi yetu kwamba Mwanza sasa tunasubutu kwenda, na hasa wilaya ya Nyamagana. Nawashukuru sana.
Kwa kweli ziara yetu ya leo na kikao chetu tulichofanya cha ndani ni kielelezo tosha cha kuwafahamisha wananchi nchi imefika wapi. Nyote mmeona kielelezo ndani mle tumefanya kikao chetu, shule tulizopita zimejengwa mpya nzuri zenye madawati mazuri. Lakini kwa yote mimi kwa kweli hapa kwenye dampo nimepiga saluti. Mpaka nimewauliza wenzangu, hivi hapa tuko dampo kweli jamani? Kwa sababu asili ya dampo sisi tunajua, ukisema ni dampo ni pahala pananuka. Sasa ujuzi huu uliotumika hapa na pesa hii iliyotumika hapa, nadhani kuna haja ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wetu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais atazame jinsi gani hii elimu inaweza ikafika mikoa yote, kwa sababu harufu ambayo miaka hiyo ilikuwa inatoka hapa ilikuwa ni harufu ya hatari sana. Sasa leo tuko dampo hapo, lakini pamekaa vizuri sana. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mheshimiwa wetu mkurugenzi. Lakini kitu ambacho nilitaka kudokeza mimi ninachokiomba sote hapa kwa sisi viongozi wa dini ambao tuna misikiti mbalimbali, twende tukawahimize watu wafate utaratibu wa kupeleka uchafu panapotakiwa ili uchafu uje hapa. Kwa kweli naona hili ndio kubwa kuliko yote. Kama viongozi tukawahamasishe watu wapeleke uchafu kunakotakiwa ili uchafu uje hapa usagwe, kwa sababu tumesikia kuna namna ya kutoa mpaka mbolea itapatikana hapa. Kwa kweli mimi kwa haya machache naishukuru sana serikali, nashukuru viongozi wetu wa wilaya yetu ya Nyamagana, kazi nzuri wanaifanya. Na ndugu zangu, nisikufichi, hii ni dalili ya uaminifu. Hapa kuna pesa zimekuja hapa, wengeweza kuzitafuna. Kwa nini miaka hiyo kitu kama hichi hakikuwepo, sasa kipo? Hii ni kutokana na uhodari wa rais anavyosimamia mapato yafanye kazi nzuri. Kwa kweli tunashukuru sana serikali na Mungu awabarikie viongozi wote wanaosimamia. Hii ni afya. Harufu ilikuwa inatoka hapa ilikuwa inafika Buhongwa pale. Mpaka mtu anapita sema hichi kitu gani, sema hii harufu ya dampo. Lakini leo haipo. Sisi tuko dampo hapa, hatusikii harufu. Kwa kweli Mungu awabariki sana na washukuru sana.
Sehemu zote ambazo nimezipita akili yangu imekuja kutuama hapa. Ni kitu cha kushangaza hasa. Lakini nikasemezana kwenye kichwa changu kwamba ndio maana Mheshimiwa Magufuli yuko kimya sana na mkoa wa Mwanza na hasa wilaya ya Nyamagana. Sijasikia amepiga kelele kama anavyoenda sehemu zingine, anakuwa mkali. Sijasikia wilaya hii. Na mimi nirudie tu kwamba ikiwezekana viongozi tulionao katika wilaya yetu ya Nyamagana Huyu mheshimiwa aendelee kuacha hapa hapa ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo Nyamagana tuko vizuri na Mungu abariki sana viongozi wote wa Nyamagana.
Kwanza na mimi niungane na wenzangu kutoa pongezi za dhati kwa mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya wilaya Nyamagana ambaye pia ni mkuu wetu wa wilaya Dr. Phyllis Nyimbi, lakini pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Wamefanya kitu ambacho kipekee, wajumbe wenyewe wameridhika. Tumetembelea kwenye miradi ya kimkakati na miradi hii mingineyo ikiwepo miundombinu ya shule, wote tumejiridhisha kwa macho. Dr. Magufuli anasema Tanzania yetu ni Tanzania moja, haina vyama vya siasa, haina mambo ambayo yanaita mkanganyiko. Ndio maana hata miongoni mwetu hapa wako wawakilishi na viongozi wa vyama vingine vya kisiasa, lakini leo wameridhika, wamejionea kwa macho kwamba Dr. Magufuli ni mtu ambaye anachapa kazi, anataka Tanzania tuwe wamoja, wote tuchape kazi. Kwenye miradi ambayo mingine imekamilika na mingine haijakamilika, sisi kama Chama cha Mapinduzi ambao ndio wasimamizi wa ilani, tunaomba wenzetu hasa halmashauri ya jiji na msimamizi mkuu kwenye wilaya yetu, mkuu wetu wa wilaya Dr. Nyimbi, wahakikishe wakandarasi wanamaliza kwa wakati ili iweze kufanya kazi na kuondoa kadha ya wananchi kwenye soko letu kuu pale mjini na stendi yetu ya Nyegezi. Lakini sisi kama chama tutaendelea kusimamia serikali yetu ambayo ilani yetu ndio inayofanya kazi. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzangu na wajumbe wengine wote kwamba tuendelee kushikamana, kikubwa tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana jukumu kubwa la kuongoza nchi yetu. Tunafahamu ana vita kubwa na mataifa mengine ya nje kumuona kwa kazi anazozifanya. Lakini kubwa anasema tuendelee kuiombea nchi yetu, tuepukane na majanga yote ikiwepo ugonjwa wa corona ambao kila siku anazungumza na masuala mengineyo. Kwa hiyo niwashukuru sana mkuu wa wilaya, nakushukuru sana, na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji nakushukuru sana, na viongozi wengine na wazee wa baraza la ushauri la wilaya na wenyewe nawashukuru sana. Asanteni sana.
Kwa niaba ya viongozi wenzangu wote ndani ya wilaya Nyamagana, naomba kutumia fursa hii kushukuru sana, kuwashukuru wajumbe wa kamati ya ushauri wilaya Nyamagana, kwa kifupi ni DCC, ambayo ina muunganiko wa viongozi mbalimbali. Siku ya leo tumeweza kufanya kikao cha ndani, lakini vile vile tumeweza kuwaleta fursa wajumbe hao kuona miradi ambayo tunatekeleza. Tumekuwa tukiwapa taarifa utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani itokanayo na Chama cha Mapinduzi kwa vikao mbalimbali, lakini tuliona sasa ni vema wakapata fursa pia ya kuona miradi hiyo kwa macho, kufika kabisa katika maeneo iliyoko hiyo miradi. Lakini kwa siku ya leo tuna miradi mingi sana, lakini kwa leo tuliwapanga katika miradi hii michache: miradi sekta ya elimu, miradi sekta ya afya, miradi ya mazingira na miradi mingineyo ambayo ya stendi, miradi ya kimkakati ambayo ni mikubwa. Hii miradi yote inatekelezwa hapa na fedha zinatoka serikali kuu. Mheshimiwa Rais amekuwa akileta fedha, lakini vile vile kupitia mapato ya ndani tumekuwa tukileta hizi fedha kutekeleza miradi hii. Kwa hiyo siku ya leo wajumbe wa kamati ya ushauri kwa kweli walichotuambia wameridhishwa na utekelezaji wa miradi hii, na kwa kweli wameridhika kwa taarifa pia ambazo wamekuwa wakipewa kwenye vikao, na wameahidi kwamba siku ya leo kwamba wanaenda kuwa mabalozi wazuri katika kuendelea kuambia wananchi kwamba serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, mambo makubwa ambayo yanafanyika katika wilaya yetu ya Nyamagana. Wameahidi wataenda kuambia pia wananchi, kila mmoja katika eneo lake alilopo. Lakini sambamba na hilo, kwa kweli mimi mkuu wa wilaya naendelea kusema kwamba kitendo hiki tulichokifanya, kwamba siku zote wajumbe hao waelewe tu tunafanya kazi kwa kushirikiana. Sisi kama serikali tunaweza tusimudu peke yetu. Ndio maana wako viongozi wa kutuombea kwa dini, lakini viko vyama vya siasa, vyama mbalimbali, wako wawakilishi mbalimbali, kundi la walemavu naona hapa, wako wazee wetu wa baraza, lakini wako pia Wawakilishi ambao wamekuja kutoka makundi mbalimbali, tukiwa na wataalamu wetu halmashauri, lakini na wale maafisa ambao wanatoka kwenye kata zetu. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuendelea kuimarisha ushirikiano, umoja, kwa sababu tunalenga kuendelea kuinyanyua nchi yetu kupitia wilaya yetu ya Nyamagana. Hivyo tunapenda sana kushukuru kwa kuwepo kwa ziara hii na namshukuru kila mmoja wetu. Lakini naomba nimalizie kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuendelea kuiona Nyamagana na kuleta miradi mikubwa ambayo sisi tunaendelea kunufaika nayo. Miradi hii itakapokamilika inaenda kunyanyua uchumi wa mtu mmoja mmoja wa wilaya yetu, mkoa wetu wa Mwanza na taifa kwa ujumla. Lakini pia itakuwa ni sehemu mojawapo ambayo watakuja wenzetu pia kutoka maeneo mengine kuja kujifunza mambo mbalimbali ambayo tunayafanya, ikiwa pamoja na mahali hapa tulipo. Hili ni dampo ambalo naamini kabisa watu wengine nao watakuja kujifunza. Kweli tuko dampo, lakini hakuna harufu hata kidogo, na nyinyi ni mashahidi. Kwa hiki kuna kitu ambacho watu wengine wanapaswa kuja kujifunza. Dampo hili la Nyamagana lililoko jiji la Mwanza wamefanya fanyeje, hatimaye sasa hali ya hewa imekuwa nzuri. Wito wangu kwa wananchi wenzetu, tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuimarisha usalama, lakini mwisho wa siku tuhakikishe tunaweka mji wetu unaendelea kuwa msafi kama viongozi wengine walivyoeleza, ili Nyamagana yetu iendelee kuwa ni sehemu na iwe ni kitovu cha nini, cha biashara, lakini pamoja na utalii. Asanteni sana wanahabari kwa kazi nzuri na nyinyi.
BMG pamoja daima.